Yaani Esta aliyajua maandiko yanayosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini bado Esta anasema kama kuangamia na niangamie. Hiyo ndo imani inayotisha. Akina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego waliyajua maandiko yanayosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini bado walikuwa tayari kutupwa kwenye ule moto, ila wasikane ile imani. Sio kwamba kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego walikuwa hawayajui maandiko yanayosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hayo maandiko waliyajua, lakini bado akamjibu mfalme ya kwamba twajua ya kwamba Mungu tunayemwabudu, tunayemtumikia haweza kutuokoa na tanuru na moto huu, lakini hata asipotuokoa hatuko tayari kuanguka na kuisujudia ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Akina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego waliyajua maandiko yanayosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini bado walimwamini Mungu katikati ya hatari. Walikuwa tayari liwapate lolote, walikuwa tayari kupotea, lakini wasikana ile imani. Naongelea imani ambayo inatisha, ambayo iko juu ya sheria, ambayo Danieli aliposikia kwamba kwa muda mwezi mmoja asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa yule mfalme wa wakati ule, Danieli aliyajua yote hayo, na Danieli alijua kwamba imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Lakini bado Danieli aliposikia lile tangazo, alipotoka pale moja kwa moja akapitiliza nyumbani kwake, halafu akafungua madirisha yote, akapiga magoti, akamwomba Mungu kila siku mara tatu, kinyume cha ile sheria ya Wamedi na Wajemi. Ingawa Danieli aliyajua maandiko yanayosema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, lakini bado alisimama na imani katikati ya tangazo linalotisha. Danieli alisimama na imani, imani inayotisha katikati ya tangazo linalotisha, tangazo na sheria ya Wamedi na Wajemi. Ndipo imani inayotisha ilimuokoa Danieli kwenye tundu la simba. Naongelea kwa habari ya imani inayotisha ambayo iko juu ya sheria. Hiyo imani inayotisha unaiona kwa Esta. Esta ameambiwa na Mordekai ya kwamba wametangaziwa tangazo kwamba inatakiwa Wayahudi wote wauawe katika Shushan ngomeni, wauawe Wayahudi wote. Ndipo Esta alipozipata zile habari, katuma mtu kwa Mordekai akamwambia Mordekai ya kwamba Waisraeli wote katika Shushan ngomeni watangaziwe kufunga siku tatu. Halafu Esta akasema kwamba kisha mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, kama kuangamia na niangamie. Yaani Esta aliyajua maandiko yanayosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini bado Esta anasema kama kuangamia na niangamie. Hiyo ndo imani inayotisha.